Wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa alafu unajikuta ndani ya muda mfupi umechoka, hali hii inasababishwa na nini? Iko hivi, tendo la ndoa unatumia akili, lakini pia hata nguvu inatumika. Kama utashiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu alafu ukajikuta umechoka, tuseme labda umeenda raundi ya kwanza, umeenda raundi ya pili, umeenda na raundi ya tatu, ya nne, ukajikuta umechoka, ni kawaida, mwili umechoka, okay? Na ikiwa unajikuta ndani ya muda mfupi umechoka na unatamani kuishia hapo, sometimes labda umeshiriki tendo raundi moja tu au mbili, unajikuta umechoka kabisa. Hali hii yenyewe ndo kupungukiwa kwa nguvu za kiume, na mara nyingi hali hii inasababishwa na hormones, okay? Homoni ya testosterone ndio inayoratibu shughuli nzima ya tendo la ndoa. Kwa hiyo homoni inaposhuka ni rahisi kukutana na changamoto hii. Lakini kitu ambacho nataka ujue ni hivi, ukishiriki tendo la ndoa ukiwa haujashiba, okay, au umechoka, ni rahisi ukajikuta unachoka mapema. Ila kama hali hii itakuwa ni endelevu, yani kila mara unajikuta ndani ya muda mfupi tu unakuwa umechoka, hali hiyo sio hali ya kawaida, na hii inasababishwa na homoni kwa kiasi kikubwa. Sasa cha kukushauri cha kufanya ni hivi: kwanza unatakiwa ubadilishe mtindo wa maisha. Zaidi unatakiwa uwe na utaratibu wa kufanya mazoezi angalau dakika 10 au dakika 15 kila siku asubuhi na jioni. Lakini pia utumie matunda, mboga mboga za majani pamoja na nafaka zisizokobolewa. Ni muhimu sana kufanya hivyo ili kuimprove afya yako ya mfumo wa nguvu za kiume. Alafu pia wakati unapokuwa unakwenda kushiriki tendo la ndoa, hakikisha umejiandaa kimwili na kisaikolojia. Ukifanya hayo kwa mwendelezo, alafu ukaona hali yako inazidi kuwa mbaya, basi utachukua namba kwenye bio, alafu nitakusaidia. Karibu.